Mtazamaji wetu wa NYTV, ninaye sasa askofu wa jimbo hili la Tabora Magharibi. Baada ya kufanya kongamano hili la uimbaji na mziki, na leo tumekuwa na hitimisho kabisa la uimbaji na mziki katika hili jimbo la Tabora. Na imani kabisa atakuwa na machache ya kuzungumza kuhusiana na hili tukio. Bwana asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, hongera na pole na huduma.
Asante sana, tunamshukuru Mungu.
Amina, amina, amina. Tupate mawili matatu kuhusiana na hii tamasha ambalo limefanyika hapa na leo tumefanya hitimisho. Karibu.
Ndiyo, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya tamasha hili. Kwanza shukrani za kipekee nizitoe kwa Baba Askofu Barnabas Mtokambari, askofu mkuu, kwa kuliona hili.
Amina.
Mungu ambariki sana.
Amina.
Huduma imesogezwa. Nadhani Mungu amefanya jambo kubwa kama ambavyo umeshuhudia.
Ndio.
Watu wameponywa na wengine wamehamasika kwa upya na ibada imerudi kwa upya. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo.
Amina, amina, amina.
Amen.
Pengine katika hili jimbo lako la Tabora Magharibi, una lipi la kuzungumza juu ya waimbaji ambao sasa ujumbe mkubwa ulikuwa ni kusisitiza juu ya waimbaji pamoja na wapiga muziki? Neno lako kama askofu.
Mimi neno langu ni lile ambalo kama ambavyo limekuwa neno la kongamano kwa msisitizo kwamba waimbaji na wapigaji wamtafute Mungu ili wafanyike vyombo vya Bwana kwa ajili ya kanisa lake. Waishi maisha ya utakatifu, waishi maisha yenye kumpa Mungu heshima na utukufu, ili Mungu alirejee kanisa letu kwa yale matendo makuu ambayo yalikuwa yakitokea siku za nyuma na hata sasa yanatokea, lakini sio kwa kiwango kile ambacho tunakihitaji.
Amina.
Kwa hiyo mimi neno langu na wasii wajitambue wao ni vyombo, ni wito, hizo ni huduma kama huduma nyingine. Ni wito kama mimi mchungaji nimeitwa kwenye eneo la kuchunga, na waimbaji wameitwa kwenye eneo hili. Wao ni wahubiri, wao ni watumishi. Kwa hiyo wajitambue na watendee haki nafasi zao kwa kuwajibika kwa viwango ambavyo Mungu anawataka wajibike navyo.
Amina. Na katika hili kongamano wachungaji wote wameweza kushiriki?
Sio wote kwa kweli, sio wote, ila idadi kubwa ya wachungaji wameshindwa wengine kuja, ila asilimia kama 85 ya jimbo langu ulioona hapa ni wajumbe. Ili kongamano wengi wameleta wenye viti wa kwaya na wenye viti wa timu za kusifu na kuabudu, wawili wawili kila kanisa. Unaona kuna makanisa machache kama manne tu ndio yameleta kwaya. Kwa hiyo umati wote uliouona ni hao viongozi, japo wachungaji hawajashiriki wote kwa kweli.
Okay. Sasa kwa wale ambao hawakuweza kufika utawasaidiaje ili ujumbe huu uweze kuwafikia?
Lakini mimi nimeandaa utaratibu, nimelichukua hilo, na pia Ijumaa tutakuwa tena na kongamano la mkesha, tutakuwa na vijana wote na nawaeleza wachungaji wawepo, lakini pia tuna taratibu za vikao, na kuanzia tarehe 9 nina ziara ya kutembelea jimbo langu section kwa section. Kwa hiyo kati ya jumbe za kwenda kusema nazo, mmojawapo ni huwa kusisitiza ibada na maabudu na hizo idara makanisani mwao.
Nikushukuru sana askofu kwa nafasi ambayo pia mimi nimepata kuwepo katika kanisa lako pamoja na huduma ambayo unaifanya hapa.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amina.
Nimefurahi pia.
Asante sana baba.
Amina, ubarikiwe sana.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji wetu wa NYTV, ninaye katibu wa idara hii ya mziki na uimbaji. Amekuwa na ziara kubwa sana katika jimbo hili la Tabora na leo tunahitimisha. Atakuwa na machache ya kuzungumza naye mtazamaji ambaye umekuwa ukitufuatilia katika chaneli yetu ya NYTV. Bwana asifiwe.
Amina, amina. Bwana asifiwe sana.
Amina, nikupongeze sana kwa huduma na kazi kubwa ambayo umeifanya.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha na maombi ya watakatifu.
Amina. Umekuwa na ziara kubwa katika jimbo hili la Tabora. Tupate hitimisho au kulikotembea kote ambako umekwenda, tupate mjumuisho kabisa ili kongamano ambalo tumehitimisha leo, unalizungumziaje pamoja na ziara zile ambazo umefanya katika maeneo mengine?
Okay, actually ziara hizi ni za Tanzania nzima kwenye majimbo yetu 71. Ilikuwa ni ratiba ambayo Baba Askofu alishauri tuifanye, kutembelea majimbo na tukagawana kanda. Kwa mimi nikapewa kanda ya magharibi. Nilianzia Simiyu Kusini, nikaja Shinyanga, nikaja Kahama, nikaenda Kibondo, nikaenda Kasulu, nikaenda Kigoma, nikaenda Mpanda, nikaja Igunga, nikaja Tabora na leo namalizia hapa Kaliua au jimbo la Tabora Magharibi. Na kwa kweli kote huko tumemwona Bwana. Nia na lengo la askofu mkuu ni kuona viwango vya ibada vinainuka kwenye makanisa yetu yote ya Tanzania Assemblies of God, na kote tulikopita ujumbe wetu mkubwa ulikuwa ni ibada, kuwarejesha watu kwenye ibada, lakini kujitambulisha pia, waifahamu idara, wafahamu viongozi wa idara, wafahamu malengo ya idara na kuwapa miongozo wale viongozi, kuwaimarisha ili idara hii iumbike na ianze kufanya kazi kuanzia kwenye level au ngazi ya kanisa la mahali pamoja. Na kwa hiyo mimi kwa upande wangu ziara yangu imekuwa na mafanikio makubwa sana. Nimepata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa maaskofu na kamati zao za jimbo. Nimepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa wakurugenzi ambao tayari walishateuliwa na maaskofu pamoja na kamati zao za kurugenzi hizo za idara za level ya jimbo. Kuna sehemu nyingine wana wakurugenzi wa section karibia zote, wametupa ushirikiano mkubwa sana, na hata sehemu chache ambapo hawakuwa na hao viongozi wamepata mwamko mkubwa wa kwamba baada ya hapa tutasikia mema, tutasikia taarifa za kwamba viongozi wapo na idara imeanza. Kwa kweli sisi tunawaona kwamba uamsho mkubwa sana unaenda kutokea kwa kupitia idara hii ya muziki na uimbaji, kwa sababu viwango vya ibada vinaenda kuwa viwango vya tofauti sana. Mtu ambaye amefuatilia hata vile ambavyo tayari vimerushwa kwenye mtandao ni kama tu ushahidi wa cheche za uamsho zikianza kwenye idara yetu hii pendwa ya muziki na uimbaji.
Okay. Pengine tutake kufahamu baada ya hii ziara na kufanya katika majimbo yote nchi nzima, baada ya hapa tutaraji nini sasa?
Baada ya hapa tutakutana na wakurugenzi wote Tanzania nzima mwezi wa 4 tarehe 24 tutakutana Dar es Salaam kwenye kikao cha bodi ya DMS. Tutakuwa na mrejesho kwa sababu kama nilivyosema, sehemu nyingine tumeenda tumekuta mafanikio makubwa sana. Sehemu nyingine tumeenda tumekuta ndio uamsho unaanza. Hii ni ziara yetu ya kwanza. Kwa kuna maelekezo tumeacha wanayafanyia kazi. Kwa hiyo watakapokuja mwezi wa 4 tarehe 24 tutakuwa na miongoni mwa vitu vitakavyotokea ni kupata ripoti ya utekelezaji wa hiki kitu, alafu kwa pamoja tutakuwa na way forward ya. Lakini niwakaribishe, tuna ibada kubwa sana mwezi wa 7 tarehe 22 katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ambao inaenda kwa jina la Music Mega Festival. Alafu tutakuwa na kongamano kubwa sana la muziki na uimbaji litakalofanyika makao makuu Dodoma tarehe 13 mpaka tarehe 17 Novemba. Kila mtu anayetusikiliza anakaribishwa.
Nikushukuru sana katibu.
Amina, asante sana, nashukuru sana.
Amina.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Tulipewa sumu na wenzangu watatu, wawili wenzangu walikufa wote.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.